Simu zangu tatu kwa ubora, sio Tanzania, duniani, yaani simu bora duniani, sawa? iPhone. Usiulize kwa nini iPhone, wewe angalia simu. Kwanza simu ukiishika ukigeuza nyuma unakutana na Apple, mitunda na kuwekea. Yaani zile simu hata sizielewi. Alafu zile simu huwa wanatumia mashombe shombe. Yaani mtu akiwa na iPhone anahisi kama vile sijui ana kinini. Alafu kwanza kingine kwenye iPhone hapo hapo cheze zao huwezi ukashare na simu nyingine. Za kichoyo choyo simu zenyewe beti, yani beti inakula moto, yani application huwezi ukashare. Halo, unatumia hizo simu unapotea ndugu zangu. Achana nazo. Afu simu ya pili kwa ubora at least sio sana Google Pixel. Usiulize kwa nini Google Pixel. Kwanza jina lenyewe baya. Jina Google Pixel ukichukua simu yoyote ukigugu pale juu unaona kabisa pale Google. Afu eti imekuwa simu. Sema tu nimeziweka nafasi ya pili sio mbaya kwa sababu kidogo zina kamera fulani hivi zina modify kidogo zinaonekana. Kwa hiyo sio mbaya kwa nafasi ya pili. Achana na iPhone. Lakini namba moja kwa ubora Samsung. Usibishe, usiulize kwa nini Samsung ndio simu namba moja kwa ubora kwa sababu kwanza hazili moto. Samsung ni simu ambazo wanatumia watu wenye hela zao, lakini huwezi ukamkuta hata siku moja anajitamba mtandaoni anatumia Samsung. Wewe ukiangusha leo Samsung kioo, utaambiwa 500,000, 600,000 bei ya simu yako ambayo wewe unatumia. Kioo hicho baba, ukibisha na Samsung wewe unapotea. Sasa sikia, hizo ni simu zangu tatu bora duniani kwa ubora. Kwa hiyo wewe unaweza ukadondosha hapo, ukadondosha comment yako ukasema kwamba simu gani kwenye hizo tatu nilizozipanga mimi, ipi ambayo itakuwa kwako namba moja? Mimi kwangu ni Samsung.